Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha kwa kila Muislamu anapomuona mnyama basi ajaribu kumfanyia wema, ajaribu kumfanyia mazuri, kwani katika mazuri ambayo utakaomfanyia huenda ikawa ndio sababu ya kuingia kwako peponi. Hadithi ya Abu Huraira iliyomo ndani ya Sahih Bukhari kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimulia anna rajulan raa kalban yaakulu thara min al-atash, bwana mmoja alimwona mbwa akila vikokoto kwa sababu ya kiu. Fa akhadha ar-rajulu khuffahu, yule bwana alipomwona mbwa anakula kokoto vijiwe kwa sababu ya kiu, akachukua kiatu chake. Fajaala yaghrifu lahu, akawa yuwachota maji kwa kile kiatu chake. Hata arwahu, akampa jibwa mpaka akatosheka, bimaana akamaliza kiu. Fashakara Allahu lahu, akamshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Faadkhalahu aljanna, Mwenyezi Mungu akamuingiza peponi. Mwenyezi Mungu akamshukuru yule bwana, na yule bwana jibu akamwombea Mwenyezi Mungu yule bwana, na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu hakuna lingine isipokuwa ni kumuingiza wapi? Peponi. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna lana libahaimi ajran, je, tuna ujra kwa wanyama tunapowafanyia wema? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fi kulli kabidin ratbatin ajrun, kila chenye roho munapowafanyia wema basi muna ujra ndani yake. Kwa hivyo ukiona kisigi, ukiona kunguru, ukiona mnyama jibwa, ukiona yoyote hali yake imedhoofika na imezorota, kuku, basi jaribu kuwafanyia wema, sababu atakuombea Allah na itakuwa malipo yako ni kuingia peponi. Vile vile kinyume chake, mwanamke akaingia motoni kwa sababu ya kumfunga jibwa. Kwa hivyo tunahusia Waislamu, usimuone ndege au mwingineo ukawa wewe ndio mwanzo wachukua jiwe waanza kupiga yule ndege au kumpiga jibwa, kwa kuwa dini imetukataza, la tattakhidhu shay'an fihi ruhu gharba, usichukue kitu chenye ruhu ukawa ndio kilenga shabaha kuona ule uhanta wako, la, bali uwasaidie ili na wewe upate kusaidika mbele ya Allah kuingia wapi? Peponi. Asadallahu waqatakum ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum.